بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله: ويسن تعجيل الفطر إذا تحقق الغروب. Ni sunna kuharakisha kufungua akihakikisha kuzama kwa jua. Walahu alfitru bighalabati dhanni, pia yajuzu mtu kufungua kwa dhana iliyo na nguvu, kwamba tayari wakati wa kufungua umefika, dhana yake ina yajuzu mtu kufungua. Wayusannu taakhiru suhur, na ni sunna kuchelewesha kula daku, ma lam yukhsha tuluu alfajri au ma lam yakhsha tuluu alfajri, muda kutoogopea kutokeza alfajiri ya pili. Ni sunna kuchelewesha kula daku mwisho kabisa wa usiku. Watahsulu fadilatu suhuri biaklin au shurbin wa in qalla, zitapatikana fadhila za kula daku kwa kula au kunywa japo kuwa kidogo. Biaklin au shurbin wa in qalla, kwa kula au kunywa japokuwa kitu kidogo, mtu akila kwa nia ya kwamba ni daku au akinywa kwa nia ya kwamba ni daku, anapata fadhila za kula daku. Wayuftiru ala rutab, na mtu atafungua kwa rutab. Fa in lam yajid, asipopata rutab, fa ala tamri, afungue kwa tende. Rutab ni zile ambazo hazijakauka, bado ziko majimaji, hizi ndio rutab. Tende ni hizi zilizokauka ambazo ndio nyingi huku kwetu. Fa in lam yajid, asipopata hizo tende zilizokauka, fa ala alma, afungue kwa maji. Wayad'u inda fitrihi, na aombe wakati wa kufungua kwake. Waman fattara saiman falahu mithlu ajrihi, mwenye kumfunguza mwenye kufunga huyu ana mfano wa thawabu za huyu mwenye kufunga. Waman fattara saiman falahu mithlu ajrihi, mwenye kumfunguza saim mwenye kufunga, falahu mithlu ajrihi, ana mfano wa thawabu zake. قال الشيخ العباد حفظه الله: يستحب تعجيل الفطر إذا تحقق غروب الشمس. Ni sunna kuharakisha kufungua ikishathibitika kuzama kwa jua. Kama tayari imethubutu kwamba jua limeshazama, ni sunna haraka haraka kufungua bila kuchelewa. Wa idha kana aljawu ghaiman mathalan wa ghalaba ala dhannihi anna ash-shamsa ghabat falahu alfitru. Ikiwa anga ghaiman ni lenye mawingu, anga lina mawingu, haionekani jua lile kuzama, kwa mfano, wa ghalaba ala dhannihi, ikaghilibu katika dhana yake, anna shamsa ghabat, kwamba jua limeshazama, falahu alfitru, yajuzu mtu kufungua. Hii ni ikiwa jua halionekani, kuna mawingu, ndio mtu ategemee dhana yake kwamba kutokana na hali hii hapa itakuwa jua limeshazama. Au sasa hivi kuna saa, mtu anaangalia saa kwa taimu hii, sasa hivi jua limezama, anafungua. ويدل لاستحباب تعجيل الإفطار قوله صلى الله عليه وسلم: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. Dalili ya sunna ya kuharakisha kufungua ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu alfitra, watu wataendelea kuwa katika kheri muda wa kuharakisha kufungua. Ikiwa wataharakisha kufungua mara tu jua linapozama, watu hao watakuwa katika kheri, lakini wakichelewesha kufungua, watu hawa hawawi katika kheri. ويدل لتأخير السحور حديث زيد بن ثابت رضي الله عنه. Dalili ya kuchelewesha kula daku Ni hadithi ya Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu qal tasaharna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thumma qama ila as-salah, tulikula daku na Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akasimama kwenda katika sala. Qultu kam kana baina al-adhani was-suhur, ilikuwa ni aya ngapi baina ya adhana na kula daku? Qala qadru 50 aya, ni kiasi cha aya 50. Baina al-adhani ay baina al-iqama, baina al-iqama was-suhur. Qala qadru 50 aya. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wal muradu bil adhani fi al-hadith al-iqama, muradi wa adhana katika hadithi ni al-iqama. Ni kiasi gani cha aya baina ya iqama na kula daku? Qala qadru 50 aya. Yaqulu Sheikh al-Abbad wal ma'na annahum akharu as-suhura ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba wao walichelewesha kula daku pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana baina al-imsaki alladhi 'inda al-adhani litulu'i al-fajri wa baina al-iqama qadru qira'ati 50 aya, ikawa baina ya kujizuia kule ambako wakati wa adhana ule litulu'i al-fajri, wa kutokeza kwa alfajiri, na baina ya iqama ni kiasi cha kusoma aya 50. Fakana baina al-imsaki alladhi 'inda al-adhani litulu'i al-fajri wa baina al-iqama qadru 50 aya, ikawa baina kujizuia kule ambako ni wakati wa adhana, adhana ikiadhiniwa tayari mwisho wa kula. Kwa hiyo baina ya ili kujizuia wakati wa adhana na baina ya iqama ni kiasi cha aya 50. Ina maana kwamba walikula daku mwisho mwisho wa usiku, ndiyo sunna. Kwa ni sunna kuchelewesha kula daku na kuharakisha kufungua. Mtume ilikuwa akifungua kabla ya salati al-maghrib wa saum, halafu ndipo anasali. Lakini kuchelewesha kufungua mpaka baada ya sala sio sunna, bali ni mukhalafatul lisunna. Kufungua na kuchelewesha kula daku. Thalithan, yustahabbu as-suhuru wa tahsulu fadilatuhu biaklin wa shurbin wa in qalla. Ni sunna kula daku na inapatikana fadhila na thawabu za kula daku kwa kula na kunywa, wa in qalla, japokuwa kidogo, japokuwa kidogo ukila tende imepatikana sunna ya kula daku na ajri zimepatikana. Maji hata kama ni glasi moja tama moja, kwa nia ya kwamba ni daku, itapatikana sunna na fadhila na ajri zinapatikana. Si lazima ule kama unavyokula mchana, sio lazima. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, tasaharu fa inna fi suhuri barakah. Tasaharu, kuleni daku, kwani katika daku kuna baraka. Tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku kwani katika daku kuna baraka. Baraka za uchangamfu mtu, baraka za nguvu za siyam, baraka za thawabu zinapatikana katika kula daku. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Anas radhiyallahu anhu. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitab aklatu sahar. Fasla farqa baina ya saumu zetu na saumu za ahlul kitab ni kula daku. Faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitab aklatu sahar. Rawahu Muslimun an Amr ibn al-As radhiyallahu anhu. Farqa iliyo baina ya saumu zetu na saumu za ahlul kitab ni kula daku. Kwa ni sunna kula daku, mtu asiwache kula daku kwa ajili ya baraka zilizomo katika kula daku, na pia farqa baina ya saumu zetu na saumu za hao ahlul kitab. Yadullu lima yakunu bihi al-iftaru hadithu Anas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuftiru ala rutabatin qabla an yusalli. Dalili ya kuwa ya kupatikana kufungua ni hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuftiru ala rutabat. Hii ndiyo dalili ya kuwa kufungua iwe ni kwa rutab. Mtume ilikuwa akifungua kwa rutab kabla an yusalli, kabla hajasali salatul maghrib. Fa in lam takun rutabatun fa ala tamarat, zisipopatikana hizo rutab basi anafungua kwa tende hizi kavu. Fa in lam takun, zisipopatikana tende, hasa hasawati mimma, hupiga matama ya maji. Hii ni sunna na mtu anapata thawabu kwa kufuata sunna hizi. Aidha kufungua kwa rutab, hakupata rutab afungue kwa tende hizi tamr, asipopata afungue kwa maji, halafu ndio atakula kwa vitu vingine hivyo watu wanavyo vila wakati ule wa kufungua. Lakini kufuata sunna ni aula. Yadullu lifadli man fattara saiman hadithu Zaid ibn Khalid radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi. Dalili ya fadla za kumfunguza mwenye kufunga. Kumfunguza ni ile mwisho wa akitaka kufungua unampa tende au unamkaribisha futari nzima, ndiyo kumfunguza mwenye kufunga. Sio mchana umfunguze umpe tende ale, wakati wa kufungua. Dalili za mwenye kufunga hadithu qal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi, mwenye kumpa futari mwenye kufunga anakuwa na mfano wa thawabu za huyu aliyepewa. Ghaira annahu la yunqasu min ajri saimi shay'a, isipokuwa kwamba haipungui katika thawabu za huyu saim kitu chochote. Yule aliyetoa futari yake anapewa thawabu, lakini huyu aliyepewa huyu thawabu zake hazipungui. Sasa maulama wamekhtalifiana, je, hii ni kumpa futari kamili akala akashiba, au ni nafsi ya kumpa hata tende moja wakati wa kufungua jua likizama? Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hii hata kumpa tende moja pia ni thawabu hizi anazipata huyu mamfatara. Si lazima kumpa futari kamili akala akashiba pale kwako, sio lazima, lakini nafsi ya kumpa hata tende moja akafungulia saum pia inapatikana thawabu hizi za kumfunguza huyo mwenye kufunga. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Qawluhu wa yustahabbu al-iktharu min qira'ati al-Quran fi Ramadan wadhikri was-sadaqa, ni sunna kukithirisha kusoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani na dhikri kumtaja Allah, wasadaqa na kutoa sadaka. Wayustahabbu al-iktharu min qira'ati al-Quran fi Ramadhana wadhikri was-sadaqa, ni sunna kukithirisha kusoma Qur'an katika mwezi wa Ramadhan, wa dhikri na kumtaja Allah, wasadaqa na kutoa sadaka. Yadullu lidhalika hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nasi bil khair. Dalili ya hivyo ni hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema alikuwa Mtume sallam ni karimu zaidi kuliko watu wengine kwa kheri. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhana hina yalqahu Jibril, alikuwa karimu zaidi inapokuwa katika mwezi wa Ramadhan wakati anapokutana na Jibril. Wa kana Jibril alayhi salam yalqahu kulla laylatin fi Ramadhan alikuwa Jibril alayhi salam akikutana na Mtume kila usiku wa Ramadhan hata yansaliha, mpaka Ramadhani inamalizika. Ya'ridhu alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Quran, anamdhihirishia Mtume sallam Quran. Fa idha laqiyahu Jibril alayhi salam kana ajwada bil khairi min ar-rihi al-mursala, akikutana naye Jibril alayhi salam, Mtume anakuwa karibu zaidi wa khairi kuliko upepo unaopelekwa, upepo wa khairi unaopelekwa kwa watu. Rawahu al-Bukhari wa muslimun. Kwa Mtume alikuwa karimu na karimu zaidi katika mwezi huu wa Ramadhani. Qawluhu wa afdalu siyami tatawwu'i siyamu yawmin wa iftaru yawm, bora ya saumu za sunna ni kufunga siku na kufungua siku nyingine. Wa afdalu siyami tatawwu'i siyamu yawmin wa iftaru yawm, bora ya saumu za sunna ni kufunga siku na kufungua siku nyingine. Hii ndio saumu bora katika saumu za sunna. Wayusannu siyamu thalathati ayamin min kulli shahrin, na ni sunna kufunga siku tatu za kila mwezi. Siku tatu za kila mwezi, iwe ni mwanzo wa mwezi au katikati au mwisho, siku tatu za kila mwezi ni sunna. Kadhalika wa ayyamul bidh, ni sunna kufunga wa ayyamil bidhi au wa ayyamul bidhi afdalu, na siku hizi nyeupe ni bora zaidi katika hizo siku tatu. Siku tatu za kila mwezi, siku yoyote katika siku za kila mwezi tatu, lakini siku nyeupe ni bora zaidi kufunga hizi siku tatu, athalitha ashar warabia ashar walkhamisa ashar za kila mwezi ni bora zaidi. Wayusannu saumu yaumi alkhamisi walithnain, na ni sunna kufunga siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Wa sittati ayamin min Shawwal, pia ni sunna kufunga siku sita za Shawwal, walau mutafarriqa, japokuwa mbali mbali. Wa saumu tis'i Dhilhijja, pia ni sunna kufunga siku tisa za Dhilhijja zile za mwanzo. Wa akaduha tasi'u, na inasisitizwa zaidi tarehe 9 ya mwezi huo wa Dhilhijja. Wa huwa yaumu Arafa, na hiyo ni siku ya Arafa. Wa saumu al-Muharram, pia ni sunna kufunga Muharram, mwezi wa Muharram, mwezi wa Muharram. Wa afdaluhu at-tasi'u wal-ashir, bora yake ni tarehe 9 na 10 mwezi huu wa Muharram, Tasua na Ashura. Wa yusannu al-jam'u bainahuma, na ni sunna kukusanya baina ya hiyo tasi na ashir ya mwezi wa Dhulhijja. Wa kullu ma dhukira fi yawmi Ashura min al-a'mali ghairi siyami fala asla lahu bal huwa bid'a. Kila yaliyotajwa katika siku ya Ashura katika amal ibada ambazo sio siyam, ibada hizo hazina asli bali ni uzushi. Wa kullu ma dhukira fi yawmi Ashura min al-a'mali ghairi siyami fala asla lahu bal huwa bid'ah. Kila aliyotajwa katika siku ya Ashura katika amal ambayo sio siyam, hizo hazina asli yoyote bali ni uzushi. يقول الشيخ العباد حفظه الله: يدل لفضل صيام يوم وإفطار يوم حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما. دليلي ya fadla za saumu kufunga siku moja na kufungua nyingine ni hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lahu ahabbu as-salati ila Allah salatu Daud alayhi salam wa ahabbu as-siyami ila Allah siyamu Daud wa kana yanamu nisfa al-layli wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusahu wa yasumu yawman wa yuftiru yawma. Ahabbu salati ila Allahi salatu Daud alayhi salam. Mtume anasema sala anayoipenda sana Allah ni sala ya Daud alayhi salam. Wa ahabbu siyami ila Allahi siyamu Daud, na saumu anayoipenda sana Allah ni saumu ya Nabii Daud. Wa kana yanamu nisfa al-layl, alikuwa akilala nusu ya usiku. Wa yaqumu thuluthahu, na alikuwa akisimama kwa ajili ya ibada theluthi ya usiku. Wa yanamu sudusahu, na analala sudusi ya usiku. Hii ndiyo sala bora ya sunna, sala ya Nabii Daud. Kana yanamu nisfa al-layl Wayaqumu thuluthahu, akisimama kwa ajili ya ibada thuluthi ya usiku. Wayanamu sudusahu, na alikuwa akilala sudusi ya usiku. Thuluth na sudus ni kugawanya kitu mara tatu, sudus ni kugawanya mara sita, ndiyo sudus laili. Wayasumu yauman wayuftiru yauma, na alikuwa akifunga siku na kufungua siku nyingine. Akifunga siku moja, siku ya pili anafungua, siku nyingine anafunga, hivyo hivyo. Hii ndiyo bora ya saumu za sunna, saumu ya Nabii Daud alayhi salam. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Yadullu lifadli siyami thalathati ayamin min kulli shahrin hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala awsani khalili sallallahu alayhi wasallam bithalath siyami thalathati ayamin min kulli shahrin wa rak'atay dhuha wa an utira qabla an anam. Dalili ya fadhila za kufunga siku tatu za kila mwezi ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema alinihusia rafiki yangu sallallahu alaihi wasallam mambo matatu: kufunga siku tatu za kila mwezi, wa rak'atai dhuha, rakaa mbili za dhuha, wa an utira qabla an anam, na nisali witri kabla ya kulala. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii ndiyo dalili ya fadhila za kufunga siku tatu za kila mwezi. Yadullu lisiyami ayami albidh, dalili ya kufunga siku nyeupe. Nasema huko nyuma kwamba kufunga siku tatu za kila mwezi na bora zaidi ni kufunga siku nyeupe. Sasa dalili ya kufunga siku hizo nyeupe, wa hiya thalitha ashar warabia ashar walkhamisa ashar. Siku nyeupe ni tarehe 13 na tarehe 14 na tarehe 18 ya kila mwezi wa Kiislamu. Dalili yake hadithu Qatada ibn Milhan al-Qaisi radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'muruna an nasuma al-bidha 13 wa 14 wa 15. Alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akituamrisha tufunge siku nyeupe tarehe 13 na tarehe 14 na tarehe 15. Qala waqala hunna kahayati dahari, akasema siku hizo ni kama sifa ya mwaka mzima, ni kama uliyeifunga mwaka mzima. Siku tatu hizo kahayati dahari ni kama sifa ya kufunga mwaka mzima, yani siku moja kwa 10. Siku moja ukifunga siku moja una thawabu za siku 10. Kwa siku tatu kwa mwezi mzima ni mwaka mzima hiyo, kama uliyefunga mwaka mzima. Rawahu Abu Daud wa fi sanadihi Abdul Malik ibn Qatada qala anhu al-Hafidh fi at-Taqrib maqbulun wa lahu shahidun 'inda at-Tirmidhi an Abi Dharr wa hasanahu wan-Nasa'i wa fi isnadihi Yahya ibn Sam wa huwa maqbulun fayakunu al-hadithu bihadha ash-shahidi hasanan lighairihi. Hadithi hii kwa ushahidi huu inakuwa ni hasan lighairihi, inatumiwa. Yadullu lifadli siyami lithnaini wal khamis, dalili za fadla za kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi. Hadithu Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yataharra sawma lithnaini wal khamis, alikuwa Mtume sallam akikusudia kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi. Rawahu Tirmidhi biisnadin sahihin. Wa hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala tu'radu al-a'malu yawma al-ithnain wal khamis, huoneshwa amali kwa Allah siku ya Jumatatu na Alhamisi. Fa uhibbu an yu'rada amali wa ana saim, kwa mimi napenda zioneshwe amali zangu na hali mimi ni saim. Hii ndiyo hikma ya kufunga siku za Jumatatu na Alhamisi, kwamba amal za kila mtu zinadhihirishwa na kuoneshwa kwa Allah siku ya Jumatatu na Alhamisi. Amali za kila wiki zinadhihirishwa na kuoneshwa Allah amali hizo, pamoja na kwamba yeye anajua kila kitu.
Lakini mipangilio yake zinadhihirishwa kwake siku ya Jumatatu na Alhamisi. Mtume anasema fa uhibbu an yu'rada amali wa ana saim, napenda zioneshe amali zangu wa ana saim, na hali mimi nina saumu. Katika maneno mabaya sana yanayotokea kwa hawa masufi, nimemsikia mmoja kule Tanzania anasema kwamba Mtume pia anasherehekea birthday. Mtume alikuwa akisherehekea birthday yake. Haya ni maneno machafu sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ile kufunga siku aliyozaliwa, siku ya Jumatatu, wanasema Mtume anasherehekea birthday. Birthday ni mambo ya kikafiri hao. Wakafiri ndio wameleta birthday. Sasa Mtume anasherehekea birthday vipi? Waislamu tunakatazwa kuwaiga makafiri. Yeye anasema Mtume alikuwa anasherehekea birthday yake. Haya ni maneno machafu sana kwa Muislamu kuyasema. Ikiwa Mtume anatukataza kuwaiga makafiri, wewe utasemaje kwamba Mtume anawaiga makafiri? Birthday ndio nini? Hakuna katika Uislamu mambo ya birthday. Sasa sufi mmoja anasema hivi wazi wazi. Qala rawahu at-Tirmidhi wa fi isnadihi Muhammad ibn Rifa'a wa fihi maqal wa lahu shahidun yaqwa bihi an Usama ibn Zaid akhrajahu Abu Dawud. Yadullu li fadli siyami sitt min Shawwal hadithu Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Dalili ya fadla ya kufunga siku sita za Shawwal ni hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man sama Ramadhana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahri, rawahu Muslim. Mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan kisha akaufuatisha siku sita za Shawwal inakuwa kama kufunga mwaka mzima. Yani mwezi wa Ramadhani kufunga siku 30 ni sawa na miezi mingapi? Siku moja kwa 10. Kwa siku 30 ni sawa na miezi mingapi? Siku 300. Siku sita zile ni siku 60, 360 mwaka mzima. Yajuzu wayajuzu an takuna mutatabi'a wayajuzu an takuna mutafarriqa. Inajuzu kuwa ni mfululizo za hizi siku sita, na pia inajuzu kuwa ni mbali mbali. Wafunga siku moja ukapumzika, ukafunga siku nyingine. Almuhimu siku sita za Shawwal unapata sunna hii ya kufunga mwezi wa Ramadhani na siku sita inakuwa ni kama uliyefunga mwaka mzima. Liitlaqi alhadith, yajuzu hayo mawili kwa kuachiliwa kwa hadithi hii. Hadithi ni mutlaq, si kwamba lazima tu ziwe ni mfululizo zile siku sita mwanzo mpaka siku ya sita. Yadullu lifadli siyami 9 Dhilhijja hadithu Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min ayamin al'amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani al-ashr. Dalili ya fadla ya kufunga, fadla za kufunga siku tisa za Dhulhijja ni hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin, hakuna siku zozote, al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah, ambapo amali njema katika siku hizo anazipenda sana Allah, min hadhihi al-ayyam, kuliko siku hizi, yani al-ashr, siku kumi za mwanzo za Dhulhijja. Qalu ya Rasul Allah wala al-jihadu fi sabilillah, masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasul Allah, wala jihadi fi sabilillah pia si bora? Qala wala al-jihadu fi sabilillah, wala jihadi fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa mtu aliyetoka kwa nafsi yake na mali yake akenda kwenye jihadi na hakikurejea chochote katika hivyo, akauawa shahidi, mali yake ikapotea, huyu amali yake hii ni bora kuliko kufanya amal hata katika siku hizo 10 za Dhulhijja. Lakini jihadi nyingine yote pia inashindwa na kufanya amal katika siku 10 za mwanzo za Dhulhijja. Rawahu al-Bukhari wa Abu Daud wal lafdhu lahu Wal amalu salihu fil hadithi yadkhulu fihi siyam, ile al-amalu salih, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah, katika neno hilo inaingia siyam. Siyam ni katika amalun salih. Yadullu lifadli siyami yaumi Arafa hadithu Abi Qatada radhiyallahu anhu. Dalili ya fadla za kufunga siku ya Arafa ni hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu qal suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an saumi yaumi Arafa, aliulizwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kuhusu saumu ya siku ya Arafa. Qala yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, hufuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Saumu ya Arafa tarehe 9 ya Dhulhijja, mahujaji wanapokuwa kule Arafa, sisi ambao sio mahujaji huku ni sunna kufunga siku hiyo. Kwa hiyo saumu ile ajiri yake ni kwamba inafuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Rawahu Muslim. Madhambi madogo ndiyo yanofutwa na saumu hii. Yadullu lifadli siyami al-Muharram hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam afdalu siyami ba'da Ramadhana shahrullahi al-Muharram wa afdalu salati ba'da al-fariidha salatu al-layl. Rawahu Muslim. Dalili ya fadla za saumu ya Muharram ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bora ya saumu baada ya Ramadhani ni mwezi wa Allah Muharram. Bora ya saumu kwa thawabu baada ya saumu ya Ramadhani ni mwezi wa Allah Muharram, kufunga mwezi ule, siku nyingi za mwezi ule. Sababu imekuja katika hadithi ya Ibn Abbas kwamba Mtume hakukamilisha mwezi mzima kwa saumu isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Kwa miezi hii ambayo ni sunna kufunga ni siku nyingi, sio mwezi mzima kamili. Wa afdalu salati ba'da al-faridha salatu al-layl, bora ya sala baada ya sala za faradhi, bora ya sala kwa thawabu ni sala ya usiku. Qiyamul layl ndiyo sala iliyo na thawabu nyingi baada ya sala ya faradhi. Rawahu Muslimun. Tasi'an, yadullu lifadli siyami al-ashiri wat-tasi' min shahri al-Muharram, dalili ya fadla za kufunga tarehe 19 ya mwezi wa Muharram, hadithu Abi Qatada radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam suila an saumi yaumi Ashura, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuliziwa saumu ya siku ya Ashura, qala yukaffiru sanata almadhiya, rawahu Muslim, hufuta madhambi ya mwaka uliopita. Saumu ya Ashura hufuta madhambi ya mwaka uliopita. Siku ya Ashura ni siku ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabii Musa na wafuasi wake na unyanyasaji wa Firauna na jeshi lake, na ndiyo siku ambayo Allah alimgharikisha Firauna katika bahari ile pamoja na jeshi lake. Kwa Nabii Musa akafunga siku hii shukran lillah, kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifunga siku hii na kuwaamrisha umati wake wafunge siku hii, siku ya Ashura. Siku ya Tasua Mtume pia alihimiza ifungwe kwa ajili ya kuwakhalif Mayahudi waliokuwa wakiadhimisha siku hii ya Ashura. Mayahudi waliadhimisha, kwa hiyo Mtume kwa ajili ya kuwakhalif hawa Mayahudi akasema la in ishtu ila qabilin la asumanna tasi, nikiishi mpaka mwaka ujao nitafunga siku ya 9 kwa ajili ya kuwakhalif hawa Mayahudi. Hapa anasema Sheikh, wa hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi, nikibakia mpaka mwaka ujao nitafunga tarehe 9, yani Tasua na Ashura, siku mbili kwa ajili ya kuwakhalif Mayahudi. La in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'a, rawahu Muslimun. Wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.